Mtazamaji, wenyeji katika kijiji cha Norkopir eneo la Kitengela kaunti ya Kajiado wanakadiria hasara ya mali yao baada ya hali ya usalama kudorora eneo hilo. Wahalifu hao wanadaiwa kuingia kwenye makaazi na kuwadaa wenyeji kuwapikia chakula wakati wanapotekeleza uhalifu eneo hilo. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na wenyeji, genge la watu wasiojulikana linavamia maboma ya wakazi kuiba bidhaa muhimu ikiwemo mifugo nyakati za usiku. Cha kushangaza zaidi ni kuwa genge hilo husurutisha wenyeji kuwapikia chakula wakati linapoendelea kupora mali ya wakazi. Inadaiwa genge hilo ambalo limechipuka eneo hilo siku za hivi majuzi limejihami kwa silaha hatari, huku wenyeji wakihofia usalama wa maisha yao.
Hapa hakuna security, askari hakuna, wanakuja siku mbili tatu, watu tuwaoni.
Serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia Wizara ya Afya imepiga marufuku uchuuzi wa samaki unaofanywa na wenyeji kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Kulingana na afisa mkuu wa afya kaunti ya Nakuru Margaret Wainaina, marufuku hiyo imetolewa kutokana na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu unaoripotiwa katika kaunti jirani za Nairobi na Kiambu. Wachuuzi wa vyakula eneo hilo pia wamepigwa marufuku ili kudhibiti msambao wa kipindupindu kaunti ya Nakuru.
At household level, we are doing health education. As a county or as a sub-county, we have been able to identify isolation centers and cholera treatment center, which is majorly our hospital in Naivasha.
Kwa jina langu naitwa Mary Abang.
Wanaharakati wa mazingira kaunti ya Siaya wameitaka serikali kuwashirikisha kwenye mjadala unaohusu kubadilika kwa hali ya anga humu nchini. Kulingana na wanaharakati hao, idara ya mazingira imewatenga licha ya wao kuwa mstari wa mbele kutetea utunzaji wa mazingira. Aidha, wameahidi kuendelea na kampeni ya kuhamasisha umma kuhakikisha kila mmoja humu nchini ana jukumu la kulinda mazingira.
Wote waliongea.
Tukisalia kwenye masuala ya mazingira, wakazi wanaoishi karibu na msitu wa Mau kutoka kaunti za Bomet, Narok na Kericho wameitaka serikali kubuni njia mwafaka itakayotumika na wenyeji kujinufaisha na msitu huo badala ya kuharibu msitu huo. Kulingana na wenyeji, zaidi ya miche milioni 5 imekuzwa maeneo hayo, huku wakiitaka serikali kununua miche hiyo kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi eneo hilo. Aidha, wamezitaka serikali za kaunti kushirikiana na wenyeji kuhakikisha msitu wa Mau unalindwa kikamilifu.
Hii misitu ndio inahifadhi watu ya Narok kutoka mpaka Masai Mara, kutoka Wasongiro inahifadhi ile watu yetu. Kwa hivyo wale watu ya CFA kutoka Kiptunga, Olenguruone na Olpusumoru ikipatia misitu ishe, watu wetu wataangamia.
Shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri 10 walioteuliwa na gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma imekamilika mapema leo asubuhi. Majina ya 10 hao itawasilishwa katika bunge la kaunti kujadiliwa, huku uteuzi huo wa gavana ukisifiwa sana kwa kuwakilisha sura ya kaunti ya Busia. Mawaziri hao wametakiwa kutoa huduma kwa wenyeji wa Busia bila uwepo wa mapendeleo iwapo watapitishwa na bunge la kaunti hiyo.
Sisi kama kamati tunakwenda kutayarisha ripoti yetu, siwezi nikataja kwa sasa, lakini wiki ijayo basi kama watakuwa wamekuwa approved, tutaweza kuwasilisha ripoti yetu kwa gavana.
Geoffrey Nyongesa, NTV.